Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Kufuatia mauaji ya kiongozi mkuu wa Hamas Yahya Sinwar, sasa Hamas imemteua Khaled Mashal ambaye ameripotiwa kiongozi wa ukweli anayehusika na mazungumzo juu ya mateka na ndiye ambaye ataongoza kundi hilo la Hamas. Vyanzo vinaonyesha kuwa Mashal atakuwa kiongozi wa muda anayesimamia mawasiliano na wadau wakuu wanaohusika katika mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka wa Israel. News AZ inaripoti kinukuu tovuti ya habari ya LBCI ya Lebanon. Kufuatia kifo cha Sinwar wakati wa operesheni ya kijeshi ya Israel kusini mwa Gaza mnamo tarehe 16 Oktoba, Hamas imewasiliana na maafisa wa Uturuki, Qatar na Misri na kueleza wasiwasi wao kuwa mijadala ya kubadilishana wafungwa na kusitisha mapigano itakuwa ngumu zaidi. Hata hivyo, kiongozi huyo wa sasa inaelezwa kwamba ni miongoni mwa viongozi mashuhuri mno katika kundi hilo la Hamas. Mkuu wa ofisi ya Hamas nje ya nchi amechukua usukani wa shirika la Palestine kufuatia mauaji ya Yahya Sinwar, mwenyekiti wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, ripoti ya tovuti ya LBCI ya Lebanon ikinukuu vyanzo. Vyanzo hivi vimethibitisha kuwa Mashal amechukua nafasi ya kaimu kiongozi wa Hamas na sasa anawajibika kwa mawasiliano na pande muhimu zinazohusika katika mazungumzo juu ya kuachiliwa kwa mateka wa Israel. Duru za habari zimeongeza kuwa uongozi wa Hamas tayari umeshawasilisha juu ya kiongozi huyo na kukubaliana kuongoza katika kundi hilo. Hata hivyo, kuhusu kifo cha Sinwar katika operesheni iliyofanyika Tel Al-Sultan, wamesisitiza kwamba baada ya kifo chake mazungumzo ya kubadilishana wafungwa na kumaliza vita huenda yakafanyika. Lakini vikosi vya ulinzi vya Israel vimesema Alhamisi kwamba Sinwar aliuawa katika operesheni ya kijeshi ya Israel kusini mwa Gaza mnamo Oktoba 16. Hata hivyo, Bwana Khaled Mashal ni miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa mashuhuri mno katika kundi hilo la Hamas, lakini pia ni viongozi ambao wanatumainiwa katika kuliongoza kundi hilo. Ni kiongozi ambaye ametumika katika diplomasia mara kadhaa juu ya mazungumzo baina ya Israel na kundi hilo la Hamas, na wakati huu anachukua usukani baada ya kifo cha Bwana Yahya Sinwar. Lakini pia nchi ambazo zinashiriki katika mazungumzo ikiwemo Qatar pamoja na Misri zimekubaliana juu ya Khaled Mashal kuwa kiongozi wa sasa wa kundi hilo, kwani ametumainiwa kwa kiasi kikubwa na ameonekana kuwa na uwezo katika kupambana na hoja, na wakati huu ni juu ya hoja ya kumalizika kwa vita hivyo. Ingawa Israel imeshadai kwamba kifo cha Sinwar sio mwisho wa mapambano ya Israel dhidi ya kundi hilo la Hamas na ni kwamba wataendelea na mapambano. Sasa tutaendelea kuona juu ya uwezo wa kuliongoza kundi hilo. Je, atakuwa ni mtu wa mazungumzo tupu au ataendelea kushiriki katika mapigano kama ilivyokuwa kwa Yahya Sinwar au viongozi wengine wa Hamas waliopita? Basi kupitia hapa hapa The World News tutaendelea kukujuza, lakini zaidi tumekufahamisha tu juu ya kiongozi mpya wa kundi hilo la Hamas huko Gaza. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Tutakufahamisha mengi ya ulimwengu ambayo yanajiri.